Umekauka midomo sana. Eh, wambilianga. Eh? Yaani uso inakaa njaa tu ndugu yangu.
Haya ndugu yangu,
Maisha inakupeleka aje?
nimemiss kwa harakara sufuria ya ugali.
Hiyo tu peke yake.
Sijaona ugali wiki 2 ndugu yangu.
Venye unasema hivyo chai una ukali. Hata kwa jirani wakipika usiuendenge tu ukiangalia ukali na unatoka huko.
Wanaosha sufuria hata huwezi jua kama waliaipika huko. Hii malondo mpaka wanakula. Ndugu yangu kama hata
Na una survive aje?
nimekunywa maji mpaka maji yenyewe imeanza kuwa tasteless. Hata nipeko kitu.
Ah. Nitakupea siku ingine. Nilikuwa na shilingi 5 hapa.
Keri wewe umemalizako karibu na maliza shule. Mpaka tu kufanya mtihani.
Ah, si tumemaliza kila kitu, syllabus iko sawa.
Nakaa tu nyumbani.
Sasa nakaa nyumbani ni kustarehe tu. Mapera kukula kukula.
Hata nilikuwa nimeambia mwalimu, mimi ndio nilikuwa na mark vitabu. Hata sasa sielewi homework.
Sasa umaki vitabu aje na wako class 2.
So wanakuwa na majibu. Walimu wanakuwa na majibu.
Sasa unataka kuwa mwalimu na hujafika hiyo kiwango. Ama njaa ndio inakucontrol. Lakini umekonda ndugu yangu.
Ndio huku huku. No, anasema maisha nje ndio ngumu ama ndani ya shule?
Kila mahali. Sasa wewe ndio uliangukia mahali papaya. Juu mimi kila siku nakula ukali, nalala kwa mboka, naamka kwa maziwa, natembea kwa chai. Yaani mwanangu mimi najisikia yaani raha mastarehe tu yani nachipamba yani.
Sasa hata nilikuwa nataka uchukue temu yangu.
Ah, unataka kunipea demu wako tena?
Eh, sababu kasi siwezi.
Wako ati. Oh, uwezi kasi.
Taka moja.
Taka moja ndio nenda.
Siku ukali siku.
Sasa Aya, enda uongee na yeye umwambie akuje.
Ukali ndio.
Eh, nimemkubali mimi. Nitakuwa namlisha.
Nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda aje?
Eh.
Kwetu ni wapi?
Sini hapa. Njaa ni mbaya yake. Sasa kijana anateseka mpaka ananipea demu wake. Esuru, maisha ni hivyo tu. Siwezi mhurumia, umenidisappoint mara mingi.